Tanzania?
Kusema kweli, la kwanza nitaka kusema kwamba lile neno uhuru, lile neno la uhuru, kwamba najiuliza uhuru kutoka kwa nani? Wanasema uhuru kutoka kwa mkoloni, lakini jamani, ukija kuangalia ile nchi tulikoshapewa before mkoloni, tulipewa na Mwenyezi Mungu. Sasa ukija kucheki kwamba bendera yetu ya Tanzania haina nyekundu, hatukupigana. Kwa hiyo Nyerere mchonga mwenyewe mwalimu aliweza kuongea nao kwamba hebu ondokeni tuachie nchi yetu. Kwa hiyo sawa, jina uhuru sawa kutoka kwa mkoloni, lakini mwisho wa siku tulikuwa tayari tuko huru. So more music, Gwaii is bringing more fire. Music what I'm gonna bring tomorrow, African Man saying, African man ready for the run, searching for the truth. Unaona bwana, leaders like Nyerere, Kwame Nkrumah, who knew exactly who are they, as African. Kama mnavyoelewa kwamba Africa ndio the roots, the origin of the creation, where all the human beings come from. Kwa hiyo kesho bwana tutakuwa na fire up, Kaza Kamua in the area, talking about work it out, work it out. Kaza, kaza, kamua, kaza, kaza, kamua. Saying, chochote utachofanya, fanya kwa bidii. Usifanye kidogo kidogo bwana. Unaona, fanya to the fullest. Use, tumia chochote utachoweza kutumia, lakini tumia, use it, usimisuse. Kama ma technology kuna Facebook, MySpace, tumia hivi vitu. Kwa hiyo kesho itakuwa more fire, more edutainment. Unawa entertain wakati unaweza kuwa educate at the same time. So Gwaii is gonna bring more fire, more music. Check the stuff at Gwaii Thy Word, www.gwaithyword.com.
Kwa hiyo niliona katika pari hapa nimeona una album zako ambazo nafikiri unaziuza, si ndio?
Yes, na album like a short EP. Most watu wengi wanaita EP, ambao kuna nyimbo kama sita na jiintroduce mwenyewe, inaitwa Gwaii Thy Music. Unaona bwana, yes.
Kwa hiyo umetoa ujumbe gani katika albamu ambayo umetoa safari hii?
Kuna vitu kama ngoma kama Here I Come, Kaza Kamua ipo ndani kuhusu work it out. Chochote unachofanya fanya to the fullest. Unaona bwana, usifanye kidogo kidogo, fanya to the fullest. Kuna Bling Bling Friday, naongelea kuhusu bling bling, lakini Friday ni kwamba hizi culture ambazo sisi wa Afrika vitu vyetu vile vya utamaduni. Alafu kuna ngoma kama African Man ambayo inaongelea leaders wa Afrika. Alafu kuna ngoma kama Welcome, kwamba mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atakapotukaribisha nyumbani alipotutoa yeye baada ya yote haya mambo duniani. Kwa hiyo nyimbo zangu zina mapinduzi ndani yake, zina kueducate. Unaona bwana, at the same time midundo inakufanya ucheze, umove, lakini huku unakuwa unapata something for the knowledge. Kichwani.
Okay. Kwa hiyo kesho unawaambia nini ndugu zangu, kwa sababu clip hii inaenda kwenye tomorrow itarushwa angani ili kuwatia hamasa ndugu zetu wa Tanzania walikuwa wanaishi hapa DC. Sasa unawaambia nini kuhusu habari ya kesho?
Yes. Yes, sir. Tomorrow we're going to be bringing more fire at the millennium. Tanzania and Kenya all together combined, bringing more fire. As you know, ours was December 9 and the Kenya was December 12. But God has blessed us to bring the fire together on the 11th Saturday. More fire to the Swahili Villa. And this is the way how we do the music. Kesho itakuwa fire, kesho itakuwa mzuka, mzuka hujawahi kuona, mzuka wa Moringe, mzuka wa Sundiata Keita, mzuka wa Nyerere, wote utaamka kesho. Ai!
Thank you man.
Yes, sir.